Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Mama Tifa, Zari the Boss Lady.
Yep. Okay.
Zari bwana ameweza kudondosha bonge la caption hapa kwenye akaunti yake Instagram kuhusiana na watu ambao wanamchafua, watu ambao wanamsema vibaya, watu ambao wanamnenea vibaya. Zari anasema kwamba kama umewahi kusikia kitu chochote kibaya kutoka kinachonihusu mimi, basi amini hicho kitu ni cha ukweli.
Ni cha ukweli.
Alafu then ongezea na maneno yako
Mengine tena kunichafua.
mengine tena kunichafua, itapendeza zaidi.
Okay. Zari mbona asivila wameshapungua ile rate ya kumuongeongea.
Yeah, Zari asiba amepungua kwa sababu hata mwenyewe amepungua kuongea. Unajua watu wanamuongea kutokana na yeye kuwaongea anayoyafanya.
Anayoyafanya. Anayoyafanya yeye mwenyewe.
Maana yake yani mtu tu aweze kurupuka na kuanza kukuongelea hovyo kama wewe umekaa kimya.
Yeah. Kama wewe uongee kitu chochote.
Mbongo aga yuko hivi.
Ya, kabisa kabisa kabisa.
Yaani
Watanzania wanaangalia kwamba huyu hapo kasema hiki, wanapita na wewe. Yaani hakuna Mtanzania ambaye akasema kumshadadia mtu ambaye mwenyewe hafanyi kitu chochote.
Akushobokei.
Yaani msikata kama ni wasanii wetu hapo, yaani unaangalia tu mfano kwa wasanii wetu. Wasanii ambao wanafanya matukio ndio wanaongelewa sana.
Kweli.
Na wasanii ambao wamekaa tu kimya, hakuna anayemuongelea hata mmoja. Mtanzania ajitokeze tu, wewe nani si?
Uwezo kakuta.
Ni wachache sana. Kwa hiyo Zari sasa hivi kutoonekana mtandaoni anaandika matashiti fulani, hata wale wa kumuongelea siku hizi hawapo. Hata zile peji za udaku kumuongelea si nani Zari si boss Edi kafanya kineki, siku hizi zimekata.
Hamna tena.
Kwa hiyo sasa hivi naona wanaomuongea kwa mabaya wameisha.
Wameisha. Sasa Zari bwana kupitia akaunti yake Instagram ameposti hii picha kama ambavyo naiona hapo, akiwa amependeza kabisa bwana. Vazi fulani hivi, timu yake inasema hili vazi ni la pesa ndefu. Hili vazi. Wanasema hili vazi ni la pesa ndefu mno.
Pesa ndefu.
Zari hajawahi kuvaa kitu cheap.
Kwa maana vitu vyake ni vya bei ghali.
Vitu vyake ni vya bei ghali.
Sawa sawa.
Japokuwa mwenyewe anakataa.
Ya kwamba kitu chochote kimvutia akakipenda, hata kama kina bei ndogo, machoni kikampendeza, ananunua.
Anasema anachukua. Sasa Zari akaja akaandika kwamba usisononeke kisa maneno ya watu.
Sawa.
Usisononeke kisa maneno ya watu.
Kisa maneno ya watu.
Kama umewahi kusoma au kusikia uvumi wowote kuhusiana na mimi kwenye mitandao. Kama umewahi kusoma au kusikia uvumi wowote kuhusu mimi kwenye mitandao, tafadhali, tafadhali na kuomba amini yote uliyoyasikia kuhusu mimi ni ya kweli.
Ni ya kweli. Sawa sawa.
Anasema alafu ongezea na maneno yako kwenye huo uvumi uliousikia.
Ndio usikia.
Ana maana gani hapa Zari?
Kwamba labda yale yote ambayo mnasikia Zari kufanya hiki na hiki.
Yaani kama unamchukia akubembelezi wewe uache kumchukia. Yaani kama umesikia maneno mabaya kuhusiana na Zari, hakubembelezi kukuaminisha kwamba bwana unajua maneno sio ya kweli, walinisingizia sijui. Amini.
Na wewe ukitaka ukiwezekana na wewe ongeza na ya kwako, na wewe uanze kumchafua zaidi ili kumchukie zaidi.
Ukitaka ikiwezekana changanya na yako. Lakini pia ukichanganya ya kwako pale hivi unaweza ukaona huyu mdada anamsingizia. Kwa sababu labda wewe umesikia maneno mabaya, ukichanganya na ya kwako kwamba mbona Zari yake ni mzuri, mbona Zari anafanyaje hiki na hiki, mbona Zari hajawahi kufanya hiki na hiki.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa yale maneno na dilute yanaisha.
Inaisha.
Lakini kama wewe pia unamchukia, kama wewe pia ni adui wa Zari, maana yake ukisikia yale maneno mabaya utachanganya na ya kwako, utamchukia mazima.
Mazima. Kwa maana
Kwa anasema kama ni adui yake endelea kuwa adui yake.
kwa maana hiyo Zari akiandikaga Kiswahili mara nyingi waga anakuwaga na walenga wa Bongo.
Wabongo.
Kwa hapa
Hapa lengi wa Bongo. Ameandika Kiingereza akaandika na Kiswahili.
kwa maana yake si inawezekana kwamba na wabongo wapo ambao wananiongea ongea, ngoja ni kwa sababu Kiingereza kidogo inaonekana kwa kinawapiga chenga, wanaweza sielewe na maanisha nini, acha niweke na kwa Kiswahili.
Message ya kimataifa kwa mabaya.
Huenda kwa maana kuna maadui zake ambao kuna watu ambao wanamuongea South Africa kule, kuna watu wengine wa wapi wanamuongea, lakini pia kuna wabongo pia ambao wanamuongea hivyo wanamchukia.
So hawalazimishi nyie mpende.
Okay,
Kama unamchukia endelea hivyo hivyo.
ameamua kutoa jumbe. Haya bana, sisi tunakusikiliza. Kwako Zari the Boss Lady.
Bwana, hapa naona sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Zari the Boss Lady kuwa ameandika huo ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo huyu hapa wa kwanza anasema kwamba scatter, kwamba scatter them one. Mwingine anasema kwamba your hair is dope. Mwingine anasema kwamba oh, hii picha I say made my day. You are so beautiful Mama Tiffah. Mwingine anasema kwamba the queen. Zari the Boss Lady akaja kwambia kwamba the king. Mwingine anasema kwamba that is my girl. Zari the Boss Lady akaja akasema kwamba I miss you wifi. Mwingine anasema kwamba Georges. Zari the Boss Lady akaja akamwambia love you. Mwingine anasema kwamba Madam Libosi. Mwingine anasema kwamba you are so beautiful. Kwa sababu kwamba I love this woman. Kwa sababu kwamba ni pisi kali.
Mzuri, wa kuvutia, wa kupendeza.
Kwani pisi kali Zari bado ni pisi kali au ni mwanamke mzuri?
Wanasema fiskali kwani ni inakuwa na miaka mingapi?
Wanasema mwisho miaka 30.
Miaka 30. Ni sheria hiyo au ni watu wa Insta, wa mtandao?
Watu wa Insta.
Na basi ataendelea kuwa fiskali kwa sababu ni mwanamke mzuri ambaye ana pesa zake, mwenye watoto kama Shisha anavyosema, fiskali lazima uwe na ndinga, uwe na miradi yako, uwe na kila kitu ambacho kidogo kinakuwezesha bila unaweza kufanya mwenyewe matumizi yako bila kumtegemea mwanaume.
Kama ni hivyo basi, kama ni ndinga na watoto na nini, basi Zari ni lipisi.
Ni
Sio pisi, lipisi likali.
lipisi la sasa lipisi tena unakuwa
Alipisi maana si likubwa, yani maana kama ni yani kuna pisi ni ndogo.
sio fiskali tu hiyo.
Lipisi. Lijipisi likali yani.
Okay, haya bwana, Kiswahili kigumu sana ndugu yangu, na Kiswahili kidogo kishapiga chenga wewe.
Nani?
Ukisema lipisi maana yake umehamia sehemu nyingine kabisa, kwa sababu sisi Waswahili tunafahamu Kiswahili, tunajua kwamba lipisi na pisi ni vitu vitu tofauti. Zari ni mwanamke mzuri, ni mwanamke mzuri of course, kwa sababu ana sifa zote. Ni umri umeenda, lakini bado anaonekana.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Daktari aliokota mwembe kwenye mchungwa.
Aliokota alimasi kwenye ilikuwa imetupwa kwenye mchanga akapita nayo. Kwa hiyo yuko vizuri bana. Zari yuko fresh kwa umri wake wa miaka 40 kuelekea 41, lakini bado anaonekana ana maintain, yuko fresh nini, kila siku anaendelea anawatetemesha vijana wana Insta, kwa sababu ukija wa bongo bongo mastaa wenye umri kama wa Zari ni wa kuangalia, hata waenda hawapo kabisa. Wenye miaka 40 kama Zari ambao ni mastaa ambao tunawafahamu.
Wapo. Wapo.
Nani?
Wapo mbona wengi tu. Kina Kajala hapo sasa wanaelekea 40.
Yaani sasa Kajala bado hajafika, anaelekea ni umri kama wa Zari.
Mange Kimambi.
Ile siko Ulaya kule Marekani.
Basi si mbongo.
Ni mbongo, lakini sasa kwani ni kama Zari the boss. Anatetemesha kama Zari. Kwa sasa 30 29 sijui ndugu yangu.
Kuna Wema Sepetu. Wema Sepetu anajipungua, watu wengine wanasema na 38.
Hamna 29.
Wema ni wa zamani.
Mange alithibitisha yeye mwenyewe kwamba wenyewe walifoji mpaka kufoji mtoto ambaye ana miaka 29. Na kwamba Mange kwamba alikuwa anaumia akimwona Wema anasherehekea siku yake ambayo sio miaka yake, anajiongezea kwa sababu tu kitu ambacho alikificha muda mrefu sana. Kwa mwaka jana akasema hapana, mimi lazima niweke miaka yangu halisi miaka 29 na mwaka atatimiza miaka 30.
Kuna huyu nani huyu aliyemuitaga Wema Sepetu nani? Wema Sepetu sijui skeleton sijui nini.
Nani
Ni mkubwa sana yule. Nani yule?
yeye mdada Batuli, wewe ni mwanamke pekee ambaye unaweza kuwa
Anaitwa nani? Batuli. Batuli sio ni.
Batuli anaweza kuwa na miaka 40.
Mkubwa yule.
Yule sio mkubwa.
Lakini bado ni star.
Yule anaweza kuwa na miaka 40.
Kwa wapo wengi tu.
Kwa sio.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.